Wanabunge power. Wanabunge power. Sawa. Masaa imeenda na tunaenda haraka. Kwa majina ni Kamau wa Kisumu. Na leo mmeona ile ambao kenye imefanyika vizuri. Hata kama Kiswahili ananichanganya nitapeleka tu hivyo hivyo hadi mtasikia. Mmeona kenye imefanyika leo. Kama kuna ule mama ambaye anapigwa fine, yeye anapigwa fine ya 250,000. Huyu Passaris. Na hao watu wote walitenga wakaenda huko side za UDA, walikuwa wanafanya kazi na rais ambaye ni William Samoei Ruto. Ni nini inafanyika? Huyu mama ndiye anapigwa fine peke yake, na wale watu wengine wanaambiwa watu watarudi election. Ukipata hii pale Lang'ata, Lang'ata hiyo kiti iko bure. Watu wa Lang'ata wanarudi election hapo kwa Jalas. Ukienda pale Kisumu County, Tom Ojienda, hiyo kiti iko bure. Watu wa Azimio wameamua wanarudi tena election hapo. Sasa sisi tunasema tusipojichunga kama watu wa Azimio, Ruto atanunua kila mtu hadi Raila Amolo Odinga. Hii kitu ni plan ya Ruto. Umeona sasa Raila Amolo Odinga pale penye alikuwa, penye wa rais pekee ndio walikuwa. Tuliona kuna meeting ya marais. Hadi Gachagua mwenyewe aliwekwa kama security. Gachagua ameshtuka juu Gachagua ndiye alikuwa anafungulia marais gate. Amefungua gate na kujua mwenye ako kwa gari ni Raila. Gari akishafungulia Gachagua akishafungua gate ndio anatuma security mwenye ako na simu aliona. Anatuma security ya William Samoei Ruto kwenda kwa gari aende angalie huyu ni president wa wapi. Wanapata Raila Amolo Odinga ndiye ako nyuma ya gari. Na hiyo meeting ilikuwa ya marais pekee. So Gachagua kwenda kusalimia Raila. Kwenda kusalimia Raila hivi, kuambia Raila ati ni kama walikuwa wanaongea. Hata wewe ukiangalia macho, kuna kenye Gachagua alikuwa anajaribu kuambia. Amestukia si ni president wa nchi zingine. Ma president kama wa 10 ndio wamekuja wakashika mkono ya Raila wanaingia na yeye. Na Gachagua mwenyewe amekatazwa hata wewe usiingie hapa. Hii kitu ni kitu ya marais pekee. Na Raila alikaa kwa hiyo meeting hadi akamaliza hiyo meeting. Hiyo inakwambia kenye inaendelea na watu wa Central msipojichunga, kuna kitu inafanyika na nyinyi mnatengwa nje. Nyinyi mlishapewa CS wa agriculture ambayo mko nayo. Mkapewa CS wa finance mko nayo. Mkapewa deputy president ni yenu. Lakini kenye inafanyika kwa hii serikali nyinyi hamjui nini inafanyika. Ni kama umechukua mdem, umeomba nao keja, alafu msichana anakuambia chunga hii kitanda itatuangusha. Wewe umeomba nyumba vizuri na mrembo, alafu mrembo ndo tena anakuambia wewe usitingishe hii kitanda sana, tutaanguka kwa hii kitanda. Hiyo ndio kenye inafanyikia Gachagua. Na sisi kama wana Kenya tufungue macho vizuri na tuone kenye inaendelea. Ukweli wa Mungu ni handshake. Na watu wa Central hii kitu inawaramba na wajui. Hii kitu inaramba watu wa Central na wajui. Hadi leo saa hizi Gachagua bado hajui kenye watu wanaongelea. Na Raila mwenyewe amejua na anaenda kulala nayo na amepewa escort. Raila amepewa escort ya Ruto. Security guard wa Ruto, rais mwenyewe ndiye alikuwa analinda Raila, Raila akiingia ndani. Watu wanashtuka kwani ni Raila ametokea wapi? Raila amekuwa kama inzi. Gachagua hakujua wakati alikuwa amefika. Amefungua gate kama jui. Akishuka kwa gari ndio Gachagua anauliza huyu ni nani amefika? Ati Raila. Bwana, wakati imefika tufungueni macho. Na wewe kama kijana ambaye unakuja kuongea kwa media, wewe kama kijana mwenye mtetezi, usipige kifua. Juu utapiga kifua leo, hao naye wataenda handshake, wewe utabakia wapi? Leo pia hii, leo pia hii. Kalonzo Musyoka alienda State House. Kalonzo alienda kukunywa chai State House. Saa hizo yenye Kalonzo ameenda kukunywa chai, unapata Gachagua mwenyewe yeye alikuwa security kwa wale wa president, yeye alikuwa anafungua gate. Na Kalonzo saa hizo Kalonzo naye anakunywa chai State House. Kalonzo ni nini ilikuwa inaendelea? Asante. Sasa mimi nakuambia wale watu wa Azimio walikuwa wametolewa kwa hii serikali, au watu wameingia ndani ya serikali, na ni kama serikali imegundua power iko kwa wananchi, ndio maana wameamua kuchukua Raila Amolo Odinga na wakachukua Kalonzo Musyoka. Na mimi nawaambia sisi kama watu wa Nyanza, watu wa Western, watu wa Central, watu wote ambao walikuwa wametengwa, sisi tuko ndani ya serikali. Sisi kama watu wa Nyanza tuko ndani ya serikali, na muone projects zote Zinaenda kuanza Nyanza. Ruto ameamua sisi kama watu wa Nyanza, ile maendeleo wangepeleka huku Central, anataka kuanza nao Nyanza. Na saa hizi leo Raila Amolo Odinga ako na president, ako na security guard ya President Raila Amolo ya Ruto. Huyo ndio security wake, na sisi tunasema asanteni na tuchunge. Hapa next month tunakuwa ndani ya serikali. Asanteni.